Rais John Magufuli amewahakikishia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nje kuwa serikali imedhamiria kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao nchini. Akizungumza wakati akifungua maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema serikali yake inawathamini sana wawekezaji na ndio maana inajitahidi kuhakikisha wanafanya kazi katika mazingira mazuri.
Zangu wawekezaji ambao mtashiriki katika maonyesho haya, moja, mkijua kwamba Tanzania ni salama, Tanzania ni ya amani na Tanzania iko kwa ajili ya wawekezaji, na ndio maana ninawapongeza sana wawekezaji wote wa ndani na wa nje kwamba mshiriki katika maonyesho haya. Na kwetu sisi wa Tanzania, nina uhakika maonyesho haya yatumike kama chachu ya kujifunza.
Aidha, amewataka Watanzania kwenda katika maonyesho hayo ili kujifunza teknolojia mpya ambazo zimeletwa na kampuni zinazoshiriki kutoka nje.
Zile teknolojia tutakazoziona hapa za taasisi mbalimbali na watu mbalimbali walioamua kuja kuonyesha bidhaa zao ziwe chachu katika kufanya zaidi, kwa sababu ninaamini huu ndio wakati wa kuibadilisha Tanzania.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amewashukuru Watanzania kwa mioyo walioonyesha wa kupenda kulipa kodi. Amesema hayo baada ya misururu mirefu ya watu kushuhudia katika ofisi ya mamlaka ya mapato nchini TRA na benki kadhaa wakilipa kodi ya majengo.
Na bahati nzuri Watanzania sasa hivi wameamka katika swala la kulipa kodi. Mumeona tu juzi tulipofanya mabadiliko tu kidogo katika kodi za majengo. Siku za nyuma TRA walikuwa wanatoa kodi hizo kubwa tu ambazo hazilipiki na hakuna mtu aliyekuwa anatamani kulipa. Wameweka kodi ambayo ni reasonable. Leo watu walipa kodi wanagombania kwenda kulipa kodi. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Kila mmoja anataka kwenda kulipa kodi.